Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila muumini wa Kiislamu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad ni mtume wake wa kweli na wa haki na wa mwisho. Rehema na amani zimwendee mtume huyo wa mwisho na wa kweli na wa haki na maswahaba zake na wale watakaofuata sunna za huyo mtume mpaka siku ya Kiyama, watakaozikamata sunna kwa magigo yao, na wale watakaopuuza sunna za nabii huyu, Mwenyezi Mungu awaelekeze haki waifate na waiache batili. Ndugu zangu, leo nitaanza na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kila mmoja wenu ni mchunga, na kama mchunga ataulizwa kile alichokichunga. Ina maana lugha hii, wewe Muislamu popote ulipo ni kiongozi na una haki ya kufikisha, kuambia watu acheni hili, mpaka kwenye familia yako wewe ndio kiongozi. Kama ndani ya familia yako watu hawasali, hawafungi, hawafanyi kheri yoyote, umeangalia tu, ina maana kukaa kimya ni kukubali, ina maana umelizika kuvuruga generation familia yako. Sasa Mtume anasema kila mtu ni mchunga na ataulizwa kwa kile alichokichunga. Na maneno mengine ya Mtume akasema, Muislamu anapoona uovu unafanyika popote pale, aondoe kwa mikono, aseme kwa imani dhaifu, achukie. Yaani popote uovu unaofanyika unaoleta madhara katika umma, uondoe kwa mkono, useme kwa maneno, jamani sivyo, kwa imani dhaifu uchukie. Haya ni maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii mnashangaa kinyume chake Waislamu, tunapoona mambo ya ovyo yanafanywa, badala tuchukie au tuseme, ndio tunayapenda na kuyapigia debe. Yaani tunayapenda sana mambo ya ovyo na kuyapigia debe. Jana nimezungumzia kuhusu mada ya Sheikh Kishki na nikatamka bila chenga kwamba Kishki yuko katika haki. Wengine wamenipigia simu na kuniambia kwamba wewe ni chawa, oh, mara umenunuliwa. Sheikh, mimi siwezi kununuliwa. Wallahi na hapa na Mungu ni shahidi. Mimi Kishki hawezi kuninunua. Mimi kawaida yangu ni kusema ukweli na kuisimamia haki. Na hiyo nitasimama. Na nitasimamia haki. Wengine wakasema wewe una husuda, una wivu, wewe mbona unauza dawa wenzako wakiuza imekuwa ni hapana. Mimi sijakataza watu wasiuze dawa, mimi kweli nauza na nyinyi uzeni dawa. Kishki hajazuia mtu asiuze dawa. Msitake kwa mnakwepa majukumu. Alichokisema Kishki ni watu kugeuza Uislamu kama sehemu ya mzaha. Ndicho alichokisema. Kwani msiseme ukweli? Kuchukua nafasi watu ambazo hawana. Hivi kwa kile kwenda mimi Mwaipopo nijiite Sharifu hapo itaaminika kweli? Au nizae mtoto nimuite Sharifu? Kwa nini kwanza umuite Sharifu? Majina yote umekosa. Unatengeneza nini? Mpaka mtoto umuite Sharifu. Nini kitu unataka kutengeneza? Sasa ndicho alichokisema Kishki, kwamba masharifu wa uongo ni kweli wa uongo. Na mimi nilitegemea mtu akipinga atoe historia yake mpaka kufikia kwa Rasuli. Haikutolewa. Dawa uza tu, mafuta kama unayouza, na jana nimefafanua vizuri, wala sina husda. Ndugu zangu, kuna vitu vingine unaweza ukavizungumza kuonekana wewe kidogo dishi limeyumba. Hivi kwa akili ya kawaida mimi Mwaipopo naweza nikaonea husda watu wote wanauza dawa. Kariakoo pale maduka madawa chungu mzima, tena nikanunue mimi ndio niuze. Msikiti wa Mtoro wanauza madawa. Idulisa wanauza madawa. Kiblateni hapo madawa. Kila eneo la msikiti madawa yapo. Sasa utawaonea husda wote hao? Nitakuwa sina akili sasa. Lengo kubwa la kusema ni kuzungumza haki, watu waifate. Na Waislamu eleweni haya mambo. Kuna kijana mmoja anajiita Sheikh Lida Lwambo. Lida Lwambo yeye amekuwa kila wakati watu wakitengeneza haki anapinga, anawalisha watu maneno waiamini batili. Amemshambulia sana Sheikh Kishki. Mimi nasema ukweli. Kamshambulia sana Sheikh Kishki Na wahubiri walivyokuwa sio kweli, huwa wanakaa kimya kwa sababu na wao ni sehemu ya tatizo. Lakini hebu tuzungumze ule ukweli wa Mungu. Wallahi tumwogopeni Mungu. Kuna mtu mmoja ameniambia, Mwaipopo unampigia debe Kishki, Kishki naye ni dhalimu, kajenga mashule kaweka bei ghali. Ndio kweli kaweka bei ghali, wala sikatai. Lakini si bora yeye Kishki amejenga shule. Wahubiri toka tumeweza kuhubiri huu mwaka karibuni wa 30, hata ofisi hatuna. Sheikh Mazinge, Mwaipopo, kina Dr. Nani wanajiita kina nani, hata ofisi hatuna. Hii inaongelea sio ofisi ya dini, sio ofisi ya wahadhiri, ni ofisi yangu mimi Mwaipopo. Hii ni ya kwangu mwenyewe. Hata ofisi tumeshindwa kuweka. Hata hiyo shule moja ya kusoma watoto kwa bei ghali sana, sisi iko wapi? Sheikh Kishki anajenga misikiti, najua misikiti mingi anasimamia, japo kwa atoi yeye hela. Kitendo cha kuaminiwa na watu, kusimama kuyashawishi matajiri wakampa hela na ikafanya kazi, ni jambo la uaminifu. Mbona sisi tumeshindwa? Wahubiri mbona tumeshindwa kusimamia? Mbona wahubiri tumeshindwa? Sheikh Kishki ana shule, yeye na kaka yake Sharifu Abdulkadir kama sikosei, wana mashule, anajenga hospitali, ana msikiti mizuri. Hata kama amefoji, hata kama ana madhaifu, hata kama watu kwa gharama, lakini katika shule zake kuna maskini wanasoma, kuna yatima hata watano 10 anawasaidia. Mimi muadhiri na wewe muadhiri na yule muadhiri, tumefanya nini? Kama michango wote tunachangiwa, Kishki anachangiwa na sisi tunachangiwa, sisi zinakwenda wapi? Kwani sio kweli tu? Kweli shule za Kishki ni za kwake, akifa atarithi mwanae, sawa, sio vibaya. Sisi ziko wapi? Hata tukifa tuache watoto wetu waziongozi katika misingi ya dini kwa bei ghali, lakini ziko wapi? Kwa bado ana haki ya kusifiwa, amefaulu, amefanya, ana maarifa, kwa sababu elimu isiyokuwa na maarifa ni bure tu. Kazi kubwa ya elimu ni maarifa bwana. Kama huna maarifa kwenye akili yako ya elimu yako, wewe ni bure tu. Ni bure. Kwa hiyo kumlaumu Kishki kwa hilo siungi mkono. Kazi ya Mungu Sheikh Kishki naye amefanya. Sisemi kwamba amefanya kuliko mashehe wote. Mimi simzungumzi Kishki kwa kujikomba kwake, nazungumza kwa haki. Na kama Waislamu hatutaki kusimamia haki, itatugharimu sana. Na simpigii debe Kishki, narudia tena, lakini kwa hili yuko right. Watu wauze mafuta, watu wauze maji. Na maji aliyotaja Mungu ndani ya Qur'ani ni maji aina moja tu, tusidanganye watu. Sio Zamzam. Zamzam haijatajwa ndani ya Qur'ani. Maji hasa ameyataja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani surati Sad, yale alipomwambia Nabii Ayubu, Mola wangu shetani amenitia uzia na kuomba Mola wangu uniondoshe maradhi haya. Mwenyezi Mungu akamwambia Ayubu, harakishe mguu wako, maji yatatoka, yakitoka au maji koga kunywa. Ayubu akapona. Au maji yapo mpaka leo, mpaka kesho yapo, yako salala boda ya Yemen na Oman, na ni mji ambao uko katika nchi ya Oman. Ndio maji aliyotaja Mwenyezi Mungu. Zamzam haijatajwa, kaitaja Mtume, wanasema wanavyoni. Wanavyoni wanasema Mtume alisema atakayekunywa Zamzam Allah anamuondoshia maradhi yote mwilini mwake. Kuchukua maji na kuyasomea aya za Mwenyezi Mungu kampa mgonjwa akanywa, imethibiti, sio dhambi. Kama Muislamu anafanya hivyo yuko katika haki bado. Mimi sizungumzi kwa chuki. Kama Sharifu anafanya hivyo, huyo anayesema anajiita Sharifu feki, kama ni Sharifu feki, madam ni Muislamu anajua Qur'an na akafanya hivyo, yuko right. Yuko right kabisa. Ufanye wewe, ufanye nani, lakini uwe na nini? Uwe na uchaji wa Mungu ili mtu apone. Kama amechukua mafuta ya zaituni original akawapa watu watumie kama tiba, yuko sahihi, hajakosea. Kwa mimi sizungumzi hapa kwa chuki, nazungumza kwa haki. Sasa kuna huyu Lida Lwambo ambaye amekuwa ni injinia wa fitna. Juzi alimuuliza Sheikh Kishki kwamba kama mtu hakusoma Qur'an anaonekana si shekhe. Je, watu wa Nabii Musa walisoma Qur'an? Nikasema mtu hamna kitu kichwani.
Kauliza swali lingine tena, kamuuliza safari hii Sheikh Kishki. Lakini sasa kabla tujaenda huko, hebu nataka wamuone huyu anayewahoji mashehe, anayembomoa Kishki. Alimwambia Kishki katika watu waliofeli kiuwezo wa kufikiri ni Kishki, kwamba ana uwezo mdogo sana wa kufikiri. Subhanallah. Unajua tunapozungumza, hebu tupime maneno. Tupime maneno. Sasa muangalieni huyu msemaji anayembomoa Kishki, anaitwa Lida Lwambo. Haya ndio maisha yake, yuko na vimada. Amwangalieni tu, yuko na vimada, anapiga Kishki vimada, wako vululu vululu, tena anaapa, anasema atamuoa kwa dini yake, yeye Muislamu na huyu kimada Mkristo. Na huyu ndio muhadhiri, anajiita mhubiri. Sasa kama mhubiri wa dini ana sura hii, mamumu atakuwa na sura gani? Je, jamii inajifunza nini? Hebu tuweke.
Na hii ndoa kweli ipo kweli au vipi? Maana nimewatafuta kwa mtandao ni nini nimewakosa wewe kama sasa nimewakuta tu. Kweli Suzi unataka kuoa Shelida kweli? Hebu naomba ndio uniambie.
Hebu muulizeni mwenyewe kwa kweli. Mimi
Ah, mimi nimekuona wewe Shelida na muda wake na Suzi na muda wako. Hebu niambie kweli mnataka kuona kweli au hii ni kiki tu? Hebu sema.
sisi tuko pamoja, ila swala la ndoa muulize.
Eh, Shelida kweli hiyo?
Nikwambie kitu kimoja. Kwanza watu wana imani kwenye mambo ya kiki. Ifanyike kiki hii kweli. Mimi niko na Suzi, sawa.
Naam, nafikiri mmemuona. Sasa tunaposema Waislamu mnatuona wabaya, na sifanyi hivi kwa kumuumbua, kwa sababu ile jambo kaliweka hadharani. Angefanya mambo kisiri tusingeyasema. Mtu kinilaumu mimi, mlaumu yeye mwenyewe. Yeye ndo kajirusha kwenye TikTok hivi. Ina maana hana wasiwasi yoyote. Hiyo ni picha kajipiga mwenyewe, kajirusha mwenyewe. Sio kwamba tunamuumbua. Ameirusha yeye mwenyewe watu waione. Sasa na mimi nawaonesha watu kwamba huyu mtu hafai hata kusimama msikitini. Kwa sababu unaposema wewe ni mhubiri wa dini, ni muhadhiri, lengo lako kubwa kufanya wewe uende peponi na kuwashawishi watu waifuate haki waende peponi. Hilo ndio kazi ya mhubiri, sio nyingine. Sasa kama mhubiri unafanya mambo ya uzinifu, ya uchafu ya namna hiyo, mhubiri wewe unasimama tena na wakandi ya watu wenye elimu ya dini ambao kidogo wanajitahidi kuisafisha nyoyo za waumini. Hivi mnasoma nini hapo Waislamu? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anayefanya maovu kwa kujificha anayo chembe ya imani. Sasa huyu anadhihirisha maovu yake hadharani, ina maana hata cha. Sasa usilimishwe na mtu kama huyu, utaacha kulitaji? Na mimi namjua Lida, nilikuwa nafikiri ameacha mambo yake ya kihuni. Wallahi napa. Nilifikiri ameacha ufedhuli wake. Sasa mtu mwenye akili unaweza kuwa unajitangaza mambo kama hayo, alafu unakwenda unakuwa msemaji wa dini. Nimemkuta Zanzibar siku moja anatoa mawaidha msikitini, mara kwenye mihadhara. Sasa namna hii tunaiambiaje jamii? Je, wasiokuwa Waislamu wanatusomaje kwa michezo hii? Ndio maana kumbe wahubiri tunazidi kuwa madhalili tu, kwa sababu hatukukaa straight. Ukiamua kufanya mambo yako ya uhuni, kushikashika wanawake barabarani, machangudoa hawa, wewe vua kanzu yetu, nenda huko kwa vyangodoa wako kacheze na wahuni wenzio. Hakuna atakaye kufuatilia. Kwani Waislamu wangapi wanafanya maosi? Wakija kutubu wanatubu moja kwa moja, hawachanganyi haki na batili. Lakini huyu mtu ni mtu wa ovyo. Sasa huyu ndiye anayembomoa Sheikh Kishki, anamwambia Kishki ni hovyo, hana elimu, alikuwa anafikiria ana elimu kumbe hana. Sasa kuna watu wengine ndugu zangu wanatumiwa na Mayahudi, ndio hawa, na tutaona mengi tu na Mungu atatuonyesha insha Allah. Sasa nimemaliza hilo, nakuja la pili. Nataka nizungumzie kuhusu maneno aliyosema juzi Padri Kitima. Padri Kitima ni padri wa kanisa la Roman Catholic. Father Kitima ni mtu mkubwa sana katika dhehebu la Katoliki kwa sababu yeye ndiye Katibu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC. Ina maana dokumenti zote wanazoenda kuzijadili maaskofu yeye ndo anaziandaa. Katibu ni secretary. Kwa ni mtu muhimu katika nchi. Ana communicate na papa moja kwa moja. Yes, katibu wa baraza ni mtu mkubwa. Maneno haya aliyosema yeye Kitima, ingelikuwa nimeyasema mimi Mwaipopo Muislamu, mimi Muislamu, ningeambiwa una udini, una chuki na watu, unatengeneza, kwa nini uongee siasa? Na haya nataka niwaambie Waislamu, tulivyokuwa wengi wetu, uelewa wetu ni mdogo, tutakuwa tunajiweka mbali na baadhi ya mambo, lakini kwa kweli tutakuja kujilaumu sana. Hao wenzetu hao wanajipanga namna ya kuandaa viongozi ili wakamate serikali, ili waweze kufaidi kula matunda ya nchi. Sisi Waislamu tukiambiwa siasa tunaifanya si siasa hapana. Sasa hiyo dini utaiendeshaje bila kuingia katika siasa? Siasa ni maisha. Hatusemi siasa ya kudhulumu watu, siasa ya kusimamia haki. Mnapoona kiongozi yule ni dhalimu, hafai kuwa kiongozi wa nchi, tuna haki ya kumuelekezea vidole, kuwaambia watu wamkatae. Sio tunaona mtu anataka kuchukua serikali kwa ila au kuwadanganya watu waingie bungeni, na hali sisi kama viongozi wa dini tunajua yule mtu hafai, ataleta madhara. Lakini askofu, mchungaji, padre anasema na wala halaumiwi, na watu wamekaa kimya. Padre Kitima ni klipu ndefu sana hii, kazungumza mambo mengi sana, anaizalilisha serikali, anaibomoa serikali na anawalaumu Wakatoliki wenzake ambao wameshindwa kunusuru chama anachokitaka cha demokrasia. Kitima ni kada wa Chadema, nazungumza wazi bila kuficha, kama anavyojipromote yeye. Mimi sizungumzi kwa niaba ya chama chochote, nazungumza kwa niaba ya nchi yangu na dini yangu na taifa langu na uzalendo wa taifa langu. Father Kitima anailaumu serikali, anasema demokrasia hakuna. Lakini hebu nimuulize Kitima kama kweli ni mkweli, hilo dhehebu lilonalo la Katoliki lina demokrasia? Dhehebu lilonalo wewe lina demokrasia? Wewe ulichaguliwa na Wakristo wote wa nchi nzima wa Katoliki? Askofu wako alichaguliwa na Wakatoliki wote? Askofu wako anateuliwa na Papa, yuko Vatican. Wanaletwa tu waumini D, huyo ndio kiongozi. Sasa hiyo ndio demokrasia? Mbona hayo huyasemi? Mbona hayo huyasemi kama kweli wewe ni mcha Mungu? Kanisa la Katoliki, wallahi na hapa, mimi nimekuwa Mkatoliki nikaokoka. Na ujua Ukatoliki nimekomunika, kipaimara nimepata, kwa sakramenti zote nazijua. Zote nazijua. Katoliki huwa mnambatiza mpaka mtoto mdogo. Mtoto mdogo ana dhambi gani? Ana dhambi gani? Kama kweli je mnafuata demokrasia. Katoliki ukimuuliza padri ndani ya kanisa, kwanza hapewi muumini yoyote kumhoji padri ndani ya kanisa. Huwezi kumhoji padri hata siku moja. Acha askofu, padri tu huwezi kumhoji. Sasa hiyo ndio demokrasia? Mbona muambiani huko kanisani kwanza? Demokrasia iko wapi? Tukusa tunauliza, tunapoiambia serikali ifanye demokrasia, zianze kwetu. Mimi kila siku wanasema hata misikitini kwamba viongozi wa dini tungepunguza kidogo kuilaumu serikali. Sisi wenyewe huku ni waharibifu, hatuna demokrasia yoyote. Unamkuta imamu miaka 50 anang'ang'ania kuwa imamu, anataka watoto wake waje kuwa mashehe pale msikitini, maimamu. Hiyo ndio demokrasia? Demokrasia itisha waumini wote wafanye uchaguzi. Wewe Kitima ulichaguliwa na nani? Wewe ulisimikwa, ukuchaguliwa. Ulisimikwa, ukuchaguliwa. Je, hiyo ni demokrasia? Hiyo ndio haki? Kule Bukoba kuna padri mpaka leo yuko korokoroni, aliua albino. Padri mpaka leo yuko korokoroni, aliua albino, kwa mujibu wa taarifa zilizotufikia huko. Mbona hukusema? Mbona hukulani? Mbona hukukemea? Hivi yule padri angekuwa ni mtumishi wa serikali kafanya vile, wewe kwako singekuwa ni nongo? Au ingekuwa yule ni polisi au ni kiongozi wa serikali kamuua hata kwa bahati mbaya tu, hata kwa ajali ya gari, kwako singekuwa ndio wimbo wa taifa? Sasa mnatupeleka wapi viongozi wa kidini? Mnatupeleka wapi viongozi wa kidini?
Anazungumzia kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Yeye anasema kwamba kuna watu wameona wanaoandikisha, na alikuwa anaandikisha watu, watu wanaandikishwa wasiohusika na nini. Sawa, wewe unazungumza kama nani? Tuambie. Je, wewe ni msemaji wa Chadema au msemaji wa CCM au serikali? Mimi nakujibu kama kiongozi mwenzako, na mimi wa dini na wewe wa dini. Naeleza ukweli na nataka Tanzania mjipime, na hasa Waislamu. Angalieni wenzetu wanaoyafanya haya. Angalieni hawa wenzetu wanayoyafanya. Yaani anawalazimisha Wakatoliki lazima waende wakaitetee Chadema. Wallahi Kitima anailazimisha Katoliki kila anaposimama kuzungumza lazima azungumze kuikanyaga serikali. Anawashawishi Katoliki lazima wapige kura Chadema. Sasa ndio kazi yako hiyo. Mimi ningekunasihi fanya kazi ya Mungu. Sasa maneno hayo tukiyasema sisi wengine kina Mwaipopo inakuwa nongwa. Watu mnachukia. Mnatuambia tunatengeneza chuki. Je, hizo chuki unazotengeneza wewe sio chuki hizo? Sio uchochezi huo? Sio kuhatarisha amani ya nchi? Wewe ni mwanasheria. Wewe ni mwanasheria na kujua Kitima. Lakini sheria ni hiyo upande mmoja tu. Katoliki inakusanya sadaka za Wakatoliki wenyewe, lakini haisomi mapato na matumizi ndani ya kanisa. Haiwaambii mapato yanaenda wapi, matumizi yanaenda wapi. Sasa hayo maneno yangekuwa yanafanya makongamano yao na Waislamu, Wakristo mngelalamika sana, hasa Wakatoliki. Sasa mimi naomba tungepunguza chuki. Hebu tuwekee kidogo hii clip. Msikilizeni Father Kitima.
Tofauti na sisi tunaotimiza shughuli za kisiasa. Usiogope watu wenye mtazamo tofauti. Ndio maana nchi yetu ina baraka moja. Hatukuumbwa kabila moja sisi. Tanzania ina makabila zaidi ya 120. Tanzania ni nchi yenye madhehebu mengi, na wengine wanaotukera sisi. Na moja juzi anasema Yesu sio Mungu. Si mmesikia? Basi kama imetoka kwa Mungu tutajua, lakini si tusimamie Mungu, si ndio? Lakini tusaishe, tufundishe vizuri ukweli Yesu ni nani na tushuhudie ili ajimalize mwenyewe kwa neno lake. Tuna dini nyingi na hata kisiasa tuna vyama vingi. Kila mtu yuko huru kuanzisha chama. Kama wewe unadhani Tanzania itaendelea kwa falsafa zako, we tupe sera zako, ukipata wafuasi tutakupa hata nchi. Shida iko wapi? Kwa hivi tusizani watu wenye mawazo tofauti hawafai. Leo mtawazuia vyama vingi, kesho mtazuia dini nyingi. Tajaingia inakuta nchi na dini moja. Kutakalika hapa? Hapatakalika. Utasema kabila la maana ni moja tu, sisi Wazaramo tu, wengine wote mwende kwenu huku, Dar es Salaam ni ya kwetu hii. Inaweza kafika huko, si umeanza kubagua kwenye nani, ndio eh? Lakini sisi wachambuzi wa siasa tuwape mambo fulani. Tulikuwa tunaandikisha juzi, mimi nilikuwa naandikisha mahali fulani wapiga kura na majina ya ziada. Sasa juzi tukawa kwenye chama chetu wenyewe tunafanya uchaguzi sasa. Tulichokuwa tunalenga kuwafanyia wale tarehe 27, sisi tumekifanya juzi. Tarehe ngapi ilikuwa? Sisi jamani, sisi wengine tuipiga ili wakachukue matokeo yake mazuri mabaya. Tumegawanyika tokea. Nilikuwa naangalia klipu moja, watu wamebeba mafimbo hayo, wanasema Mungu wangu, hivi hii ni nini sasa hii? Alafu tofauti kabisa na kwingine pale ulikuwa huoni polisi. Ila kwingine Dar es Salaam hapa kuna vituo vya hakika ninavyo. Na Wakatoliki walikuwepo. Si kwa nini mnafanya hivyo sasa? Jamani, onyesheni ukatoliki wenu kwa matendo kisiasa. Kwa maokoto. Umaskini jamani unatusumbua. Mwaka tangu nianze ndio kwa mara ya kwanza niliona wizi wa ajabu wa kura. Sasa mimi nikahoji, Unaweza mkagugwa kwenye klipu mtanikuta. Nikauliza, hivi wizi wa kura ni dhambi si dhambi? Mapadri wakaniambia ni dhambi. Si ndio wanaoungamisha hawa eh? Wakaniambia ni sasa wakati ule Mungu amrehemu Magufuli akaichukua ile klipu kampelekea askofu. Oh, angalieni padri wenu anavyotuchonganisha tu. Wizi wa kura ni dhambi si dhambi? Nikasoma pia maandiko fulani, maandishi ya wasomi. Kwa kweli wakasema hiki ni kuumiza dhamiri ya mtu aliyempigia kura huyu, wewe ukaihamisha ukaiweka huku. Lakini kafurahi. Mimi natoka Singida jamani. Natokea wapi mimi? Singida unatokea mambo makubwa sana. Singida ikatokea kwenye kata hii moja. Yule diwani, na uzuri ni Mkristo. Yule diwani waliokuwa wanawapigia kura wale makandidate wale wagombea wawili.
Nafikiri mmemsikia eh? Sasa haya ni maneno ya dini, na anatamka kabisa kwamba kwa laumu wa Katoliki. Hii ni dini. Kwa ili Kitima aweze kufarijika, lengo lake kubwa ni kuwafanya Wakatoliki waikatae serikali. Sasa umo unamhubiri hivyo, hao wanaokusikiliza wako watu aina mbalimbali, wako Waislamu, wako watu wa CCM humo, wako watu wa Chadema humo, wako watu wa wanachama, wako watu wa NCCR, wako watu wa CUF, kila mmoja na itikadi yake. Sasa usitumie upadri wako kuwafumba midomo wa Kristo. Haya yanazungumza kwa uwazi. Alafu kama kweli na nyinyi ni wa kweli, baadhi ya Wakristo mbona mumkemei? Ila nikisema mimi Mwaipopo inakuwa nongwa. Kwa nini jamani? Sasa namna hatuwezi tukafika. Tuiacheni serikali ifanye kazi yake. Hivi kweli ndugu zangu wa Tanzania, tuzungumze ukweli bila chenga. Hivi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingekuwa na ubaya wa namna hiyo, tungekuwa kweli na Tanzania iko salama namna hiyo? Sababu jana nimezungumza kidogo, mtu mmoja ka comment anasema nakusifu kwa sababu naongelea dini, lakini ukiongea siasa Sasa angalia mambo gani yetu, tuache wenzetu wavuruge nchi, si tukae kimya. Wenzetu wazungumze tu, si tukae kimya. Eti kwa sababu tu wao hawaitaki serikali, si tukisema upande wetu tukae kwamba sisi tunajipendekeza. Mimi sio chawa bwana. Mimi sio chawa, na wala sihitaji kuwa chawa, na wala sina mpango wa kuwa chawa. Mimi nazungumza haki. Na kwa nini anayepingana na fikra zako Kitima mwite chawa? Ila akiwa upande wa Chadema sio chawa, ni mtu halali. Mimi ndio huwa najiuliza kwamba mtu akiwa yuko anakindana mawazo na Chadema anaonekana huyu ni chawa. Akiwa upande wa Chadema anaonekana ni mtu mwema mcha Mungu. Inaingia akilini? Basi kama huyu wa huku upande anayesemea haki kufanya serikali ipate amani ni chawa, na wa Chadema ni chawa. Ni wallahi mimi nakuelezeni wa Tanzania, serikali tuna ilani, lakini haiko kama tunavyofikiri. Ina mchango mkubwa katika nchi na imejenga nchi na imejitahidi. Tuseme kweli tu, mimi nafaidika kwa amani hii. Hii amani ndio leo nafaidika. Na kwenda nakotaka, sikutani na askari kabeba bunduki. Naweza nikatembea kilomita 5 Dar es Salaam, sikutani na askari kabeba bunduki. Kilomita 5. Naweza nikatoka hapa mimi mpaka naingia Morogoro, wallahi sikutani na polisi kashika bunduki. Sana kutana naye traffic tu. Na hakuna beri ya barabarani wala na napita. Hiyo ni amani, inatosha kwa namna hiyo. Amani hii inanipa mimi freedom of chance ya kuhubiri dini yangu popote. Inatosha, sio lazima wewe uwe rais. Waliopo sasa hivi wanatosha. Kama watafanya dhuluma watakutana na Mungu wao. Kwani mbona maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima? Nyerere yuko wapi? Mzee Mkapa yuko wapi? Mzee Magufuli yuko wapi? Mzee Mwinyi yuko wapi? Wote wako mbele ya haki. Wote wako mbele ya haki. Saddam Hussein yuko wapi? Gaddafi yuko wapi? Wako mbele ya haki. Sultani Qaboos wa Omani yuko wapi? Yuko mbele ya haki. Bush yule baba yuko wapi? Yuko mbele ya haki. Sasa wasiwasi wako nini?
Miaka yetu hapa ni miaka 70, 63 umekufa. Yaani hilo tu ndio linifanye mimi nishindwe kuwa mvumilivu. Kwa tusitake kuwadanganya watu, tukalazimisha tu kwamba lazima fulani awe mbunge, lazima fulani awe rais. Hapana, tufike sehemu tukubali mamlaka kuiheshimu. Sisi watu wa dini ni kioo cha jamii, na sisi lazima tuweze kuwataka Watanzania wawe watu wenye uvumilivu na subra. Maisha, utajiri ni Mungu ndiye anayetoa, na tupunguze kiburi. Wallahi na kwa PhD, kuna watu wana kiburi sana, kwamba mtu akishakuwa na elimu kidogo anaona watu wote kama ni stupid. Kwa hiyo nimependa leo niyaseme haya ili kuwafanya Watanzania tubadilike, tusivae majoho ya udini au tukavaa majoho ya ukabila. Hivi leo nilikuwa naangalia kwenye mtandao Hussein Mwinyi kule Zanzibar anavyoijenga Zanzibar. Wallahi nilikuwa naangalia lile soko la Zanzibar. Lakini ukitaka kujua kwamba Afrika sisi ni watu wa ajabu, eti bado mtu ana comment huko kule Zanzibar anamwambia sisi hatuna haja ya hilo soko, hayo mambo kwa babaishe wa bara huko. Sisi wa Zanzibari tuna mambo yetu toka zamani. Haya mambo yenu toka zamani, mambo gani nyinyi wa Zanzibari mnayo? Tukikuulizeni mambo gani? Haya anafanya Hussein Mwinyi sio maendeleo? Hivi huyo atakayekuja atafanya maendeleo gani zaidi hayo? Hussein Mwinyi anajenga Zanzibar bandari ya kisasa. Hussein Mwinyi anaijenga Zanzibar kwa barabara za kisasa, flyover. Hussein Mwinyi amejenga mashule ya kisasa. Wallahi nimeona kwa macho yangu. Hussein Mwinyi anajenga mahospitali ya kisasa. Wengine walivyokuwa wana maana wanasema oh, hospitali hazina madaktari. Akimaliza hospitali kama muda utamruhusu ataleta madaktari. Kama atashindwa watakaokuja watakuja usijini na madaktari. Unajua Tanzania ni watu wa ajabu sana, mimi nawashangaa. Wallahi ni watu wa ajabu. Yaani sijawahi kuona watu kama Watanzania. Hawaeleweki hata na wanaocheza. Hawaeleweki brother. Hawaeleweki. Hivi kwa kazi anayofanya Hussein Mwinyi kule Zanzibar ni mtu wa kumbomoa kweli? Au kazi anayofanya Rais Samia Suluhu ni mtu wa kumbomoa? Sasa wewe kurudisheni nyuma, ukitaka kujua kwamba Tanzania ni watu wa ajabu kabisa. Wakati Rais John Pombe Magufuli anahangaika kuanza kutengeneza lile bwawa la umeme na reli ya mwendo kasi, kama sikosei, lile mwendo kasi walikuwa wamesema ni trilioni 6 kama sikosei. Kwa Tanzania wote walimkataa Magufuli na wapinzani hao walimkataa, wakasema huyu ni rais wa vitu, sio rais wa watu. Rais gani anaanza miradi mikubwa namna hii? Magufuli akamwambia, jamani, tujifunge mikanda, huu umeme tutauza mpaka nje, huu umeme ni mkombozi, reli hii itatusaidia. Watanzania wengi kwa asilimia 90 walikataa. Kwa nini? Ni chuki tu. Ukitaka kujua tulivyokuwa na chuki wa Tanzania, chuki ambazo hazina thamani. Imekwenda, Mungu kamchukua Magufuli, mama kakamata ule mradi anaendeleza. Leo hii walivyokuwa wanafiki wa Tanzania wanasema, unaona Magufuli kazi aliyoifanya? Magufuli alikuwa barabara. Huo ni unafiki. Hiyo miradi yote ya Rais John Pombe Magufuli, Rais Samia anaimalizia. Na wakati Rais Magufuli anaipanga walikuwa na watu watatu. John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, makamu wake wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais ya sasa, waziri mkuu. Lazima walikuwa wanakaa na kufikiri. Wanatoka kama timu. Lakini kwa unafiki ati leo hii tunaifuata tena tunamsifia Magufuli, tunampora Rais Samia. Acheni unafiki nyinyi wa Tanzania wenzangu, kwa kweli. Tutaishi vipi namna hii? Acheni unafiki. Kule Zanzibar sasa hivi wanamponda Hussein Mwinyi, wanamsifia Shein. Shein alipokuwa madarakani walikuwa wanamponda, wanamsifia Karume. Hivi tabia tutaziacha lini wa Afrika wenzangu nyinyi?
Mbona tubadilike? Badilikeni nyinyi. Acheni ushamba. Acheni chuki na visokolo kwinyo. Haya maisha anatoa Mungu. Hivi nyinyi kwa akili zenu mnafikiri kila mmoja atapata mamlaka tu madaraka? Huyo unayemtaka wewe kuwa kiongozi hawezi kuwa kiongozi. Mungu hamtaki na tumtaki sisi na Mungu hamtaki. Tungemtaka sisi na Mungu angemtaka. Na Mungu angemtaka na sisi tungemtaka. Nakwambia ni kweli kabisa. Badilikeni, acheni tabia za kishamba. Tabia za kinafiki nafiki. Watanzania wenzangu mnatia aibu. Mnaonekana ni wengi wetu hatutembei. Wallahi nakuapieni, wengi wa Tanzania ni washamba, watembei. Jamaa yangu mmoja miaka kama 10 iliyopita, ilikuwa wakati ule ndo anatoka Magufuli, Kikwete anaingia Magufuli. Nilienda naye Nairobi, nilifanya naye ziara, nikatoka naye Nairobi nikaenda naye Ethiopia. Wallahi yeye mwenyewe alikubali akasema Tanzania ni Ulaya. Yeye mwenyewe alikubali utu wa Watanzania, barabara zetu, maisha yetu, mambo yetu yote, chakula. Alikubali akasema Mwaipopo, Tanzania tunayo serikali makini. Alikubali. Sasa tatizo letu hatutaki kutembea. Tumekaa fitna za uchochoroni na majungu ya uchochoroni. Tukusaidieni nini bana? Rais Hussein Mwinyi Zanzibar anafanya kazi. Lazima tukubali. Hata angekuja nani angefanya hivyo. Wakati wa Jakaya, na kukumbusheni tena, alipokuwa akijenga shule za kata, hawa wapinzani wenu Chadema, hawa Kafu, hawa wakawa wanapita na danganya danganya watu mitaani humo kwamba oh, anajenga mashule, shule hazina walimu, tutaita kwaje? Huyu rais anaonekana ameshindwa. Hivi nyinyi mna akili kweli? Rais akasema jamani, hizi shule sijengi za kwangu. Mimi najenga shule, atakayekuja tadili na walimu. Leo hizi shule za kata hizi zimetoa madaktari chungu mzima, tena bingwa. Wako hospitali, wengine wako Muhimbili, wako Aga Khan, wengine wako nje, wengine wako Bugando, wengine wako KCMC, wallahi wengine wako Zanzibar. Mimi nimetibiwa na daktari hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar, kijana wa Kizanzibari, aniambia nimesoma shule ya kata Dar es Salaam. Nimesoma shule ya kata na ni daktari bingwa, yuko Mnazi Mmoja. Anafanya kazi hospitali mbili, Mnazi Mmoja na ile Global ya pale Zanzibar, ya ile ya Mr. White. Sasa si kazi yetu ni kupinga tu, ni kupinga tu, ni kupinga tu, ni kupinga tu. Kama nilivyosikia mtu mmoja yuko Arusha pale anasimama anaambia watu eti waombe dua ya kumsukumia Mungu ili Mungu alete maangamizi kwa serikali, kwa viongozi wa serikali. Sasa una akili kwani Mungu ni wa kwako tu? Viongozi wa serikali hawana Mungu? Yaani Mungu akusikilize wewe tu. Upande wa serikali siwasikilize. Acheni. Sasa nimalize na kusema juzi watu wameniuliza sana kuhusu mafuta haya. Ndugu zangu, ile zeituni original ni hii hapa. Labda nimalize na kusema hii ni zeituni original. Wallahi wa billahi wa tallahi. Hii ndio zeti pure inayotoka Palestine. Zeituni mimi hata bila kusoma aya yoyote, kama una jini naweza nikaimiminia hapa nikakutoa jini. Nikikupaka hii tu shetani anatoka. Hii zeituni ni very very expensive. Sio mafuta ya shilingi 2000 3000 haya. Sikupi. Hata ukinipa 10,000 sikupi. Bora utulie tu. Hii chupa moja ni shilingi 20,000 ya Kitanzania. Hii chupa moja ni shilingi 20,000 za Kitanzania. Ukipata bahati ukapata, wengine anaweza kapona kwa moja, wengine kwa mbili, wengine kwa tatu, wengine kwa tano. Inategemea tatizo lako lina muda gani na ni sugu la muda gani. Lakini nakueleza ukweli, zeituni pure kuifikisha hapa ni gharama kubwa mno mno. Sasa ukitaka hela shilingi 2000 nenda huko utanunua. 5,000 nenda huko utanunua olive oil inayotoka Spain na Italy, lakini ni zeti original. Ukiweka hata ndani ya freezer haigandi. Hii zeti. Zeti hii inaweza kuwasaidia watu wenye matatizo yafuatayo. Ndugu zangu, watu wanarogwa. Mfano, mtu anakuwa analala usiku anashtuka, anashindwa kufanya tendo la ndoa, hawezi kukaa na mke wala kukaa na mume. Mtoto wa kike pombe zilizopitiliza au mwanaume pombe zilizopitiliza.
Kuota unaingiliwa kinyume na maumbile au unaingiliwa kupata period ya kukoma period, maradhi yasiyotibika, na wengineo wanaota ndoto za kutisha, wengine wakizaa watoto wanakufa, mwingine anafanya biashara pesa hiyo ni biashara anafanya lakini pesa hiyo ni. Mwingine hata wewe na milioni 10 anatamaki pesa imekwisha. Tumia mafuta haya, sitaki nikudanganye na wala sipo kibiashara. Kama ukiona inafaa tumia, ukiona haifai acha, ila sikuruhusu kunitukana tu. Narudia tena, tafadhali tuheshimiane. Kama huwezi kuungana na mimi achana na mimi, wala sikulazimishi. Mimi sitafuti hapa mapesa. Kama pesa Mungu ataleta tu. Mungu ashindwe kuleta mtu akanipa pesa bwana. Mungu ashindwe kunifungulia mimi kunipa neema ya pesa. Alipata hela mabilioni ya shilingi yule babu aliliona. Babu aliliona mpaka anakufa na akaunti ya bilioni 2. Na amefanya kazi ya uchungaji, ametoka maskini babu kachoka tu. Kule Loliondo. Mungu kampelekea Waislamu na Wakristo wote wameenda Loliondo kula kikombe. Babu amekufa tajiri. Kwa Mungu ashindwi kukupa neema ya mapesa kwa vyovyote. Mungu anaweza kaleta utajiri kwako. Watu lazima tujiongeze kuwa na ufahamu. Kwa usije sasa yule atakayehitaji mafuta haya ni kupaka tu asubuhi na jioni, na kama unahisi kwamba ndani ya tumbo ulilishwa vitu vibaya, unakunywa mfuniko huu. Watu wenye miguu inakufa ganzi, kiuno kinauma, kichwa kinakuwa kinauma sana, mtu anakuwa na nuksi na mikosi, kila unalofanya aliendi. Ndio Mungu amekupangia hiyo. Ni shilingi 20,000 hii chupa. Tunatuma popote duniani kwa DHL. Mikoani tunawatumia. Atakaye tuhitaji namba yetu hiyo hapo ya WhatsApp, kama yuko nje, kama yuko Tanzania anapiga kwa kawaida. Na dua yetu inaendelea, watu wanaendelea kujiandikisha kwa wingi. Dua yetu ni bure, ila atakayeona kutoa sadaka ni bora anatoa sadaka. Na kwa kweli, kwa sababu ukisema bure, Waislamu wanagombana. Kila mmoja anataka dua ya bure. Na kwa sababu mambo yetu ni ya bure bure, mpaka tunashindwa kuwasaidia hata mashehe. Mashehe wanakuja kupewa magari na wasiokuwa Waislamu. Sababu Waislamu wengi wanapenda kupewa tu bure. Mtu anaona ubaili hata kuchangia msikiti, umeme msikitini, anataka mpaka tajiri aje. Tena ni ujinga kabisa, unaona na oh, msikiti. Huwa msikiti bwana analipa balesha maji, umeme balesha, kila kitu, sisi tunasali tu. Eti anaona sifa, kumbe ujinga tu. Sasa akilipa mzee Balesa pale Mtolo umeme, akalipa umeme, akalipa na maji, wewe ndio unapata thawabu? Si ujinga tu. Je, ni thawabu zake Bakhresa, wewe unapata nini wewe mjinga wewe? Wewe ni mjinga tu. Jana una sifa. Sema mimi leo nimechangia 10,000 ya umeme Mtolo. Mimi nimechangia leo mwembe chai 20,000. Mimi nimechangia mwenge leo 5,000. Ndio sifa. Yaani ni sawa na mtoto wako umemzaa, alafu mtoto wako unashindwa kumhudumia, unakuwa una sifa. Hii suruali alimliaga babake mdogo, na hii jinsi hii alimlia mjomba wake, na vile vitabu alinunua shemeji yangu. Wewe una akili, si zuzu tu wewe. Wewe ni uzuzu. Au mke wa kwako umeoa mwenyewe na starehe mwenyewe, eti unasifia kitenge alichonunua mwanaume mwenzio, tena anavaa mkeo. Hiki kitenge alinunuaga kaka yake. Na hilo baibui alinunua shemeji yake mke wangu. Bogas kabisa wewe. Wewe utanunua lini? Utanunua umeme lini msikitini? Islam tunapenda vitu vya bure bure tu. Natugharimu sana. Kwa ndugu zangu Waislamu, leo nimependa kusema hili na tutaendelea kusema mengi ya kusema. Tumesomea kusema na tutasema. Ukichukia hivyo ndio hivyo hivyo, ukifurahi hivyo ndio hivyo hivyo. Sala yangu hapendwi mtu ila ni Mungu na mtume ndio anayependwa. Hapa mimi kwangu hapendwi mtu ila Mungu na mtume. Mwenyezi Mungu ndiye anatoa uhai na ndio anaweza akaua. Maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Kwa tusitishane. Usinitishe na hayo matunguli tunguli yako. Usinitishe kabisa. Tazama macho mekundu kwa ushirikina na uchawi. Wewe unafikiri ndio sifa, unaloga watu. Alafu unasali sida kubwa kama kifuu cha nazi. Unasali nini wewe mzee? Acha ushirikina wewe mnafiki mkubwa. Bado kijana una miaka 40 unashinda kwenye matunguli. Utakufa kibudu wewe. Wacha uchawi. Swali ya Mtume. Allahumma salli. Mimi nishukuru inshallah. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo.
Utapata mambo mengi. Tupo tumetulia kama pishi la mchele. Uislamu lazima ulindwe, lazima utetewe na usemewe. Vibaka ndani ya dini lazima wale kiatu. Asalamu alaikum.